Kwenye miguso ndani ya 18 ya mpinzani, Al Hilal walifanya mara 16 dhidi ya mara 14. Kwa ukiangalia takwimu zao hazijaachana sana. Tofauti ya Aziz Ki kupiga lile shuti mwana ukome ile ndio imeleta tofauti ya mchezo, lakini vitu vingi vilikuwa vinaendana. Kwenye upande wa ulinzi, Al Hilal walifanya tackles 13 dhidi ya 14 za Yanga, wakati kuharibu mipango Al Hilal walifanya mara 8 interception hizo dhidi ya mara 11 waliofanya Yanga, blocks zikiwa 4-1. Hatari ambazo Yanga waliziondoa katika lango lao au kwenye eneo lao la ulinzi zilikuwa 30 dhidi ya 24 za Al Hilal, wakati saves zikiwa 4 kwa upande wa golikipa wa Al Hilal na saves 2 kwa upande wa Diarra. Kwenye mipambano ya kugombania mipira ya jumla ilikuwa 65 waliishinda Al Hilal, 46 wakiishinda Yanga, lakini mipambano ya chini 44 kwa Yanga, kwa Al Hilal, 33 kwa Yanga, 21 ya juu dhidi ya 13 za Yanga ambazo walishinda, na kukokota mipira Al Hilal mara 8 na Yanga wakifanya mara 7. Tukienda kwa mchezaji mmoja mmoja, mchezaji ambaye amepewa alama nzuri zaidi ni Dickson Job alama 8.3, akifuatiwa na Stephane Aziz Ki alama 8.1 na Ibrahim Ahmadi alama 7.5. Hawa ndio wale top 3 wa juu. Lakini wachezaji ambao wametengeneza nafasi nyingi, nafasi mbili, Aime Tendeng wa Al Hilal, lakini Clement Mzize pia ndio wachezaji ambao wameibuka vinara kwenye kutengeneza nafasi, na ndio maana nimesema mchezo ambao umekuwa na nafasi finyu sana. Aziz Ki na wengine wote wamekuwa na nafasi moja moja, kina Pacome na wengineo. Na tumeona mara nyingi katika michezo hii Azizi amekuwa akiibuka vinara kwenye kupiga mashuti, lakini kwenye kutengeneza nafasi, lakini waligundua hatari yake japo walishindwa kumzuia kwenye eneo. Lakini kwenye mashuti Aziz Ki ameibuka tena. Stephane Aziz Ki mashuti 5 ndio mchezaji alipiga mashuti mengi zaidi katika mchezo ule, akifuatiwa na Mudathiri Yahaya mara 4 na winga tele za Eugene Claudi Girumugisha. Tumeona shughuli yake jana, hatari na nusu, akiwa amepiga mashuti 3. Lakini aliyepiga pasi nyingi zaidi ni Osman Diouf akipiga pasi 50, akifuatiwa na Abdalla Altayebu akipiga pasi 48 na Khalid Aucho pasi 46. Hawa ni wale katika top 3. Lakini aliyefanikiwa kukokota mipira mara nyingi zaidi na kufanikiwa ni Clement Mzize mara 5, Stefan Ebuela mara 2 na Jean Claude Girumugisha mara 2 pia. Lakini aliyeshinda tackles nyingi ni Jean Claude Girumugisha mara 5, Kibwana Shomari mara 4, Prince Dube mara 2. Kibwana hatari, anaenda lakini akishuka unaona anashuka na mtu na anazuia kweli kweli, na kulikuwa kuna bato yake na huyu winga Jean Claude, kila mtu alikuwa akienjoy kwenda kwa sababu ulikuwa akienda Kibwana anamakiwa, lakini naye akija huku Kibwana ana mark, inakuwa nzuri. Lakini mchezaji aligusa mpira mara nyingi ni Khadim Diao akiwa na miguso 71, Osman Diouf 70 na Steven Ebuela miguso 67. Kwa hiyo unaweza kaona ni takwimu za mchezaji mmoja mmoja na ujumla, lakini kiujumla mchezo ambao ulikuwa una ufinyu nafasi. Nikifananisha na mchezo wa kwanza ambao Yanga alipoteza kwa goli 2, Yanga alikuwa na nafasi nyingi mchezo ule, vitu vingi vilikuwa positive, lakini kasoro kwenye eneo la ulinzi na kujizuia hasa kwenye zile counter attacks zikaleta tofauti. Lakini mchezo huu unaona kila mtu alimheshimu mwenzake na Yanga walipushi zaidi, nafasi mbili tofauti na big chance moja katika mchezo mzima, mechi ilifungwa na mwisho wa siku mchezaji ambaye alikuwa na uthubutu wa kufanya kitu cha ziada ndio ambaye ameleta tofauti kwenye mchezo, na mara nyingi Aziz Ki amekuwa akifanya hivyo kwa Yanga, na hata kama amekuwa hana form nzuri anaweza akakupa kitu positive ambacho kikakufanya ukaondoka nacho na ukamkumbuka katika msimu husika kwamba alifanya hivi. Msimu uliopita tunakumbuka katika nyakati ambazo Yanga walikuwa wameanza kuinamisha kichwa, yeye akaibuka. Msimu huu tunaona nyakati hizo hizo anaibuka. Kwa hiyo mwisho wa siku Aziz Ki ni Aziz Ki tu.